Akasema huwa mnamsumbua sana, labda ni hii inatokana na nini?
Sospeter ni rafiki yangu, saizi niko naye zaidi ya miaka 4. Ko najua misimu iliyoisha huko alikuwa afunga goli moja kila msimu. Ko nikiona sasa hivi anafunga 3, 4, 5 na kuwa nashangaa kwa waga namwambia vigoli vyenyewe sivielewi vile.
Vielewi.
Sivieleweki vile.
Lakini kafunga bonge moja la goli ile.
Yeye kafunga goli zuri, ni mchezaji mzuri, ni mfano wa kuigwa kwa viungo ambao waniotokea chini kuja juu.
Umeingia, umebadilisha upepo na umeweza kubahatika kupata bao ambalo limeipa alama 3 Azam FC. Kwa upande wako kwanza, unajisikiaje kuwa super sub, lakini pia furaha yako baada ya hichi ambacho kimetokea?
Nimefurahi, lakini kikubwa Mungu ndio aniyepanga na sio mara ya kwanza yani kufanya hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu, yani naweza kusema Mungu mkubwa, namshukuru.
Hivi hatuonagi staili zako wewe za kushangilia?
Sasa watu siona wanakuwahi watu.
Au haujadili huko kabisa?
Muda ule
Kumbe kuna ambazo unazo.
Bajana ameiva.
Kwamba yani ukiwa unashangilia watu wanakuwahi kuja kukimbilia.
watu wanakuwahi, muda ule watu lazima wakuwahi ndugu yangu.
Lakini staili unayo ya kushangilia.
Mimi sina. Mimi sina. Sina.
Kwenye timu yenu anayeongoza kwa ufungaji wa mabao ni Feisal Salum. Msimu huu imeonekana viungo kama wako moto sana kwenye ufungaji. Ukiangalia hata Bajana ana mabao matatu kama ambavyo umesema anakushangaza. Kwa upande wa ushambuliaji, na wewe ukiwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanacheza kwenye safu ya mwisho kabisa ya ushambuliaji, unajisikiaje?
Kwenye timu yetu sasa hivi watu wengi wana magoli mengi mengi. Dube ana mabao 5, Feisal ana 7, Kipre ana 4, mimi nina 3, sijui 8. Yaani watu wengi yani wanayo mengi mengi. Kwa hiyo ni timu yenyewe kwa sababu ipo fresh, anaweza akafunga yoyote. Mimi naamini ni kitu kizuri. Timu ikitaka ubingwa lazima mtu yote aweze afunge goli.
Unawaambia nini sasa wanalambalamba, kwa sababu hivi sasa mambo yamekuwa mazuri kwa Azam FC?
Mimi ninachowaambia waje kuisupport timu yao tu. Sina kingine cha kuambia.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unaji.